Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Maimartha. Maimartha bana, inaonekana kwa sababu unakuwa anamuongea sana Zari the Boss Lady. Zari hana kosa na wewe wanadai, lakini kila siku kwenye kipindi chako lazima umuongelee, ukifanya interviews lazima umuongelee Zari, tena kwa mabaya, kwa kumpondea. Tunakumbuka kipindi cha nyuma Maimartha alishawahi kumuongelea Zari kwamba Zari the Boss Lady bana kafanya surgery nyingi sana na anazozifahamu yeye ni kama surgery si chini ya 11. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye inaonekana anamfahamu Zari ndani nje, lakini sasa timu yake inadai kwamba unazingua sana kwa sababu unamfuatilia mwanamke ambaye hata hana time na wewe, unamfuatilia mtu ambaye hata maisha hataki, yani hataki hata kukujua, hata mazoea na wewe, lakini kila siku unamuongelea Zari the Boss Lady. Zari kakukosea nini? Zari amekukosea nini hasa mpaka unaanza kumuongea kila siku kila kukicha? Tumeshakuchoka, tunaomba utuache, tuache na maisha yetu. TEAM ZARI wameweza kumind sana baada ya Maimartha kuwa anaonekana kuwa anamfuatia sana Zari the Boss Lady. Zari Nation amekuja kuposti hapa picha ya mwanadada huyu Maimartha wa kipindi cha ICU akiwa na kina Juma Lokole, Kamanda Mzee Mkavu pamoja na huyu mwanadada ambaye ni Maimartha. Maimartha ndo amekuja kumwataki kwa sababu anamshambulia sana Zari the Boss Lady, afu Zari hana time naye. Huyo mmoja kusema kwamba dada Zari alikukosea nini? Amemposti Maimartha kuja kusema kwamba dada Zari alikukosea nini? Tuanzie hapo kwanza, maana umeanza mpaka kuchokonoa fans wake. Asema this is beyond, hata kama ni kutafuta views but umepita mipaka. Dada unakera, unaboa kiukweli. Dada unakera na unaboa kiukweli. Baada ya kusema hivyo huyu naona comments hapa zikawa ni nyingi. Hapa huyu anakuja kusema kwamba sura lake basi pana kama mdomo wake. Yaani mimi ananikera, si Zari alimkosea nini kila siku mdomoni mwake. Huyu anasema kwamba anataka views my dear, si unajua ukitaja tu jina la Zari the Boss Lady ni kiki tosha. Kwa hiyo mwanamke hata Zari amfahamu, lakini kila siku ni kujipendekeza tu kumtaja Zari kwenye mambo yake, wakati sisi hatutaki hata mazoea na hawa nyumbu. Huyu anasema kwamba du, hapana, mambo ni moto. Anasema kwamba kama ubao wa matangazo aise, anasema kwamba Zari Nation yeye atuoneshe utajiri wake basi kwanza. Mtu kama mimi hapa naanzaje kumtukana Zarina, kanizidi kila kitu jamani, alafu kwa nini aumie? Kwa nini amtukane? Amemkosea nini? Au anamtaka Baba T? Aseme kama anamtaka Baba T tumeshamwachia sisi na yuko huko Tanzania, anaweza kwenda kumchukua. Unasema kwamba pumbavu zake kabisa, mimi ananikera huyu mwanamke, anaboa kama nini, yani ananikera mpaka basi. Inaonekana watu wengi wanaumia sana na kitendo hiki ambacho anakifanya Maimartha. Wanasema kwamba huyu mzee ni mjinga sana, alimuongeleaga Zari utafikiri walishare mwanaume mmoja, namchukia sana ise. Lo, wanasema kwamba sasa asipomwongelea atakula nini? Atakula wapi? Zari ndo habari ya mjini, kwa hiyo inabidi akae kwa kutulia. Wanasema kwamba bichwa kubwa huyu, wanasema kwamba atuachie Zari wetu akae kwa kutulia. Wanasema kwamba ni pepo jinga sana hili lizee, lina mwanamke, ni pepo jinga sana hili zee, ni mwanamke. Hapo mbele tunaenda ili uso litakuwa kama sokwe mtu. Liombe Mungu liko mahali linapata maharage tu kwa kuongelea boss lady. Wanasema kwamba huyo dada mimi sijawahi kumuelewa, nadhani wivu unamkereketa. Wanasema kwamba mnafikiri sana, mnafiki sana huyu mwanamke na simpendi. Kila siku kumsema Zari wakati kwake kama house girl tu kwa Zari, wala hata hiyo nafasi kuipata anaweza sipate kuwa house girl wa Zari the Boss Lady. Hawa ni TEAM ZARI. Maimartha leo sijui umekosea wapi, inabidi waache kumwongelea Zari the Boss Lady, maana wameanza kukuattack sasa, kwa sababu kama umelianza basi inabidi utafute namna kulisuluhisha liweze kuisha. TEAM ZARI wameamka, matusi mengi, alafu unajua ukiangalia wewe ni mama mzima na watoto sijui, alafu mwisho siku unaanza kuwa unatukanwa hivi, inakuwa sometimes sio nzuri na kama vile unadhalilishwa. Kwa sababu huku TEAM ZARI uta sometimes na kuna watu ambao wana miaka 17, 15, 10 wako huku Instagram, kwa hiyo hawaoni hata haya kukutukana, unajua zile. Kwa hiyo sometimes tupunguze maneno ya kuwa tunaongea mabosi wa watu. Unasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sure kama ya witch kabisa, yaani mwanamke ni mchawi ana roho mbaya sana. Anasema kwamba hate this nyanya, kila mara Zari amerithi ulikuwa amerithi ulikuwa wa kwanza at the rate.
Ivan Wakitafu anasema kwamba I hate this woman. Kila mara Zari amerisi, ulikuwa wapi? The rate Ivan wakitafuta, so mind your business. So on Sunday alisema kwa interview Zari ana kiburi na jeuri. Alikufanyia kiburi na jeuri wapi? Alikufanyia kitu gani kibaya? Kwa taarifa, Dai na Zari wanafanya co-parenting tu, kulea watoto wao, na unaona jealousy nyingi sana. So this red is very wicked. Sana pia jealousy, people never succeed in life. Mtakaa hivyo hivyo na hamtafanikiwa. Unasema kwamba this is to her and the rest of the haters is a third fan, this goes to them. Don't be bitter with everyone. If your stuff is not working out, that's a problem of yours. Sio matatizo yetu, tuache. Unasema kwamba kwanza ana jina baya, halafu mwambieni akinuna awe ana sababu. Sasa namchukia Zari bila sababu yoyote. Maimartha, tumekuchoka, hatukupendi. Wanasema kwamba Zari should sue this woman period. You know she get information from Lokole but anamdhalilisha mwanamke mwenzake. Bloggers are there but for this one is another case. Alitukana TEAM ZARI, yani hayo maneno hayaendani na umri wake. Tukianyamanzia atakuwa worth. Wasema kwamba nani huyu, mbona hana revo za hata kutafuta kiki kwa Zari? Ni nani jamani, naombeni nimjue, mimi simfahamu. Kwamba huyu hapa hamjui Maimartha, anataka ajulishwe ni nani. Anasema kwamba huyu ni mpuuzi kabisa, hana lolote. Biashara anazofanya zimepoteza mvuto, kakimbilia biashara ya umbea, ila dawa yake inachemka. Atakuja kukutana na mwehu, ndio itakuwa mwisho wa umbea na mijino yake mirefu kama ngili. Tuna tukana hapa sio kwamba yani namshangaga sana huyu mwanamke, ni mzee lakini bado akili za kipumbavu. Silipendi hili taila lisilotoka jamani. Naona TEAM ZARI hapo amevurugwa sana. Sio kwamba atulize uzee wake, mshenzi sana huyu mwanamke. Hasa anatuongelea sisi TEAM ZARI, yanamhusu nini? Akae kwa kutulia. Wanasema kwamba huyu bibi bila kutaja Zari hapati followers, wivu tu. Hapo alipo anajua Zari ni mwanamke na nusu, lakini kila siku wanajifanya kumuongelea Zari ili aweze kupata views. Wanasema kwamba akae kwa kutulia, hana kazi, hana hadhi ya mama T wetu, hana hata heshima, hawaheshimu mtu. Kawazalia watoto wawili na wanawalelea. Huyo Mondi angehangaika na kutaka mtoto, mbona walikuwa hawajampa mpaka leo? Mwacheni upuzi nyie. Kwa hiyo timu zao akamwambia kwamba huyu mdada kumtukana Diamond anakosea sana, kwa sababu Zari the Boss Lady kawazalia watoto. Kwa hiyo inabidi mkae wa kutulia. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtandao kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.